Najua una kiu ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Najua una malengo na yamkini una ndoto, vision. Unajitazama sehemu fulani unapotamani kufika. Yamkini hauko pale bado, lakini una kiu ya kwenda sehemu fulani. I appreciate that. Hongera. Una ndoto ya kuwa fulani, una ndoto ya kufanya kitu fulani, una ndoto ya kwenda sehemu fulani, una ndoto ya kusoma kitu fulani, una ndoto ya kuwa na familia ya aina fulani. Ni vizuri. Lakini naomba nikufundishe siku ya leo katika kategori hii ya personal development au vitu vitakavyokusaidia kuboresha na kuendeleza kwenye maisha yako, sumu nne zitakazoua ndoto zako. 4 poisons or 4 poisonous things that will kill your vision. Vitu vinne ambavyo vitaua ndoto yako, bila kujali ndoto yako ni kubwa kiasi gani, ya miaka mingapi, ya dola ngapi, ya nchi ipi, ya kugusa watu wangapi, regardless. Lakini vitu hivi vinne, sumu hizi nne, nimeziita sumu kwa sababu zimeua ndoto za watu wengi sana, zitaua ndoto zako. Kwa hiyo cha kukusaidia ni kuhakikisha unaziepuka hizi sumu nne. Ya kwanza ni mahusiano mabovu. Epuka kuwa na mahusiano mabovu. Epuka kuhusiana na mtu asiye. Epuka kuingia kwenye mapenzi na asiyetambua ndoto yako, asiyeheshimu ndoto yako, asiyeijali ndoto yako, asiyeithamini ndoto yako. Kwa sababu once ukiingia kwenye mahusiano na mtu kama huyo, automatically ata act negative kwenye ndoto yako, atakushusha thamani yako, atashindwa kukuheshimu, atashindwa kuheshimu ndoto yako, atakuvunja ujasiri wako. Bahati mbaya sana, wengi wetu tunapotafuta mtu wa kutupenda au wa kumpenda, tunasahau kujiuliza, ndoto yangu inakuwaje? Is this person worthy to move my dream with her or with him? Hujiulize. Alafu mkishaingia kwenye mahusiano, mmependana, mmeanza kupeana hichi, mmepeana na engagement na tarehe ya harusi, unakuja kugundua he is against your vision, she is against your vision, she doesn't support your vision. Hataki, hahusiani, haithamini ndoto yako. Naomba nikwambie, kama ulikuwa huwahi kukujua, your dream is greater than your marriage. Your dream is bigger than your relationships. Kwa ni vizuri relationship yako isupport ndoto yako. Ni vizuri relationship yako isupport. Na ikiwezekana mara nyingine utafute watu ambao wanaendana na ndoto yako ndio uhusiane nao. Na sio kuhusiana halafu kulazimisha mtu afix kufuatana na ndoto yako. It's impossible. Sumu ya pili, bad networks, poor networks. Jifunze kuwa na connection. Sasa mahusiano ya kwanza niliyosema ni mahusiano ya kimapenzi, mke, mume, mchumba, girlfriend, boyfriend. Hii network ni watu unaohusiana nao, marafiki, wanafunzi wenzako, watu uliowahi kusoma nao, colleagues, college mates, schoolmates, classmates, watu mliowahi fanya nao kazi ofisi moja, watu mnaofanya nao biashara, mnaoagiza nao vitu, SACCOS mlionao na watu wale. Jitahidi kuwa na watu bora, kwa sababu watu wasio support na kutambua ndoto yako wataiua ndoto yako. Watakukatisha tamaa na kukupinga hata kama walitakiwa kukutia moyo na kukufariji. Tafuta watu tunaowaita OQP, only quality people. OQP, only quality people. Find only quality people. Bora uwe na marafiki wachache wazuri wanaoiheshimu na kuisupport ndoto yako, kuliko na marafiki wengi wanaokukwamisha ndoto yako. Only quality people. Mind your network. Your network is your net worth. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Waingereza wanasema the birds that flies together flocks together, the birds of the same feather flocks together. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Watu unaohusiana nao, marafiki zako wana determine sana ulivyo wewe. Kwa hiyo ukihusiana na watu wabovu utakuwa mbovu, ukihusiana na watu wazuri utakuwa mzuri. Maandiko yanasema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Sumu ya tatu ni hofu, fear, lack of confidence, kukosa ujasiri. Imeumiza ndoto za wanaume, imeumiza ndoto za wanawake, ingawa imeumiza ndoto za wanawake zaidi kwa sababu hawana ujasiri. Tafuta video au somo linaloitwa Confidence Killers au vitu vinavyoua ujasiri kwenye channel hii hii. Nimeongea masomo mengi yanayohusu ujasiri. Ukiclick tu Chris Mauki ujasiri, yatakuja masomo mengi yanayohusu ujasiri, namna ya kujenga ujasiri wako, vitu vinaua ujasiri wako na vitu kama hivyo vitakusaidia. Ni ngumu kufikia ndoto yako kama hauna ujasiri. Ni ngumu kufikia ndoto yako kama you are not confident. Sasa sijui ujasiri wako umeuawa na nini. Kaangalie lile somo na uweze kuchagua katika vile vitu nini kimeua ujasiri wako ili uweze kushughulikia. Sumu ya mwisho, negativity, pessimism, negative attitude. Kila kitu wewe unakiona ni negative. Kila kitu kitakuua, kila kitu kitakufa, kila kitu hakitoenda, kila biashara itakufa, kila kitu ni hasara. Don't be negative in everything. Don't be pessimist in everything. Jitahidi kuwa positive person. Jitahidi kuwa an optimist person. Tazama fursa, tazama opportunity kwenye changamoto nyingine. Sio uone kila kitu ni changamoto, kila kitu ni changamoto, kila kitu kishauriwa ni changamoto. Hutoweza kupiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. As the man thinketh so he is. Unapewa ulichokiona, umekiona kwenye akili yako, umeona ni failure, umeona ni shida, umeona ni kufa, umeona ni ajali, umeona ni watoto watafeli, umeona kila kitu. Unataka kusoma kidogo, nitafeli. Unataka, mimi umri wangu siwezi kufanya nini. Kila kitu negative. You will never go to your dream. Utaweza. Utasikia ndoto kwenye magazeti na watu wengine watakwambia wamefikia ndoto zao, but you will never. Sumu hizi nne ziangalie kwa umakini sana. Hutokaa uende kwenye ndoto yako zikikushika, zitaharibu kabisa ndoto yako. Mungu akusaidie kukabiliana nazo na kubadilisha maisha yako. Natamani ufikie kwenye ndoto yako. Naitwa Chris Mauki.